Ndugu wananchi, napenda kuwakaribisheni sana katika uzinduzi wa TV yetu ya Wakili, Wakili TV. Manake ni chombo ambacho tumekianzisha kama kwa hapa chama chetu cha mawakili Tanzania Tanganyika, kuweza kuwafikia wananchi, kutoa elimu kwa wananchi, elimu ya kisheria, kuweza kuwapatia nafasi wananchi kuweza kuelewa haki zao za kisheria, wajibu wao wa kisheria kama ulivyoainishwa katika katiba ya nchi yetu ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa zaidi ya mara 14, sheria mbalimbali za nchi yetu ambazo zimetungwa. Kwa hiyo inawasaidia wananchi kuweza kupata uelewa mkubwa zaidi. Ni chombo ambacho tumekianzisha katika kutekeleza wajibu wetu mkuu ambao tumepewa na sheria ya Chama cha Mawakili cha Tanganyika, ambayo katika sura ya 307 ya sheria zetu zilizorejewa ule mwaka 2002. Na chama chetu kina majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa utawala wa sheria. Kwamba nchi yetu vyombo vyote vya serikali vinawajibika kutokana na sheria, wananchi wenyewe wanawajibika kwa sheria, bunge linawajibika kutokana na sheria ambazo linakuwa limezitunga lenyewe, na vile vile mahakama yetu inatoa tafsiri sahihi kuhusiana na masuala, kuhusiana na sheria ambazo zimetungwa, haki za wananchi au wadau ambao wanakuwa wamefika mbele ya mahakama. Na sisi kama mawakili ambao ni watendaji wakubwa, ambao wengi ni maafisa wa mahakama, ambao tunakuwa tunakwenda mahakamani kuwakilisha wadau mbalimbali huko mahakamani, basi tunaweza kuisaidia mahakama kuweza kutoa hukumu za haki, kutoa tafsiri sahihi ya sheria za nchi yetu. Sasa tukaona kwamba njia ambayo itatusaidia kutokana na maendeleo ya sasa ya kielektroniki na kiteknolojia, basi tuweze kuwafikia wananchi kupitia Wakili TV ambayo inapatikana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia vile vile katika hata simu zako mwenyewe, simu ambazo wananchi mnazo, mnaweza, ambazo tunasema simu janja, basi unaweza ukapakua hicho kifurushi ambacho kinaweza kuwezesha wewe kuweza kuifikia na kuitumia Wakili TV. Kwa hiyo hii ni TV yako, ni TV yako ya kisheria ambayo itakufanya wewe mwananchi kupata uelewa mkubwa zaidi wa sheria, kuweza kuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na masuala mbalimbali ya sheria, na vile vile kuwezesha wanachama wetu ambao ni mawakili na wanasheria katika nchi hii kuweza kutoa elimu ya sheria. Sasa chama chetu kimeundwa kuweza kuisaidia kuhakikisha kwamba nchi, kama nilivyosema, nchi yetu inatawaliwa kwa utawala wa sheria. Vile vile kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wa kisheria kwa serikali au mawazo yetu kwa serikali, kwa bunge na kwa umma, na kutetea maslahi ya wanachama wetu. Maslahi ya wanachama wetu ni muhimu sana kwa sababu kama taaluma na ambayo imejikita katika ule muhimili wa tatu wa utawala wa nchi yetu ambaye ni mahakama, basi tunatoa huo mchango mkubwa sana. Vile vile tunahakikisha kwamba wananchi wanazifahamu sheria za nchi yao, wanashiriki katika kutungwa kwa sheria zao, wanatoa maoni yao pale sheria zinapokuwa zinatungwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Na baadaye wanatoa malalamiko yao kama sheria imetungwa ambayo sio nzuri, wanachukua hatua pengine kutoa maoni yao, sheria ibadilishwe au kwenda mahakamani kama sheria hiyo inakinzana na katiba au inakiuka katiba, basi mahakama kuweza kutoa tamko la kwamba hiyo katiba, hiyo sheria inakiuka katiba. Kwa hiyo ukatiba wa ile sheria unaweza kuangaliwa na mahakama kutoa uamuzi wa haki. Mwaka jana tulivyochaguliwa kuingia madarakani, baraza la uongozi la TLS lilikuwa limeona kwamba ili kama njia mojawapo ya kuweza kutekeleza majukumu haya ambayo tumepewa na sheria hiyo sura namba 307 ya sheria za nchi yetu, basi ni kufungua na ni kuwa na Wakili TV. Tunaizindua hapa rasmi kuweza kuwafikia wanachama. Kwa hiyo kipindi hiki cha utawala wa baraza hili la uongozi wa TLS ambalo mimi naliongoza, tumefanikiwa kuweza kuianzisha Wakili TV na itakuwa ni chombo cha kudumu. Tunataka kiweze kuwagusa, kuwa na mguso mkubwa sana katika maisha ya Watanzania, katika maisha ya utawala wa sheria katika nchi yetu, ili kwamba kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa na muda mrefu zaidi wa kuweza kuwafikia wananchi, kutoa maoni yetu na kutoa ushauri kuliko kutumia TV nyingine au vyombo vingine vya habari ambavyo wakati mwingine tunalazimika kuweza kulipia. Lakini hivi ni vipindi ambavyo ni TV yetu sisi wenyewe, tutaweza kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi, Mikoa mbalimbali ambako wanachama wetu wapo, tuna ofisi zetu za kanda, ofisi za mikoa. Basi mawakili mbalimbali wenye kada na uelewa wa masuala mbalimbali watapata fursa ya kuweza kuelimisha wananchi na kuweza kutoa mwongozo mzuri zaidi wa kisheria. Kwa hiyo sasa ni nafasi nzuri sana kwetu sisi, na ingekuwa ni rai yangu kubwa sana kwa wananchi kuiona hii TV au hiki chombo kama ni chao. Hii runinga ya Wakili ni ya kwao. Wao ndio wanatakiwa kuitumia kwa nguvu sana. Tunaomba sana mtembelee katika mitandao ya kijamii au katika kifurushi chetu au katika ile mwongozo wetu na nyuzi mbalimbali ambazo zinakupeleka pale uweze kugusa na kufuata vipindi mbalimbali, kutuma maswali yako. Utakuwa na utaratibu wa maswali yanaandikwa, pengine yatakuwa yanajibiwa na wakili mbalimbali. Sasa kwa hiyo sisi kama TLS inajali utawala wa sheria. TLS inajali haki za wananchi. TLS inajali kwamba watu waweze kuifikia haki. Kuifikia haki ni nguzo muhimu sana ya utawala wa kisheria. Kuifikia haki kwa vipi? Kwamba unapata uwakilishi wa kuweza watu kupeleka mahakamani, unapata ukienda mahakamani kesi yako isikilizwe kwa haraka zaidi inavyotakikana, na vile vile maamuzi yaweze kutolewa inavyotakikana. Una nafasi vile vile kama hujaridhika kuweza kukata rufaa na baadaye mwisho wa siku kuweza kufikia tamati ya mgogoro wako, lakini na vinginevyo kuheshimika kwa utu wako. Na sisi tuna jukumu hilo, na maana Wakili TV ina lengo la kufanya wewe mwananchi uweze kuhakikisha kwamba nchi yako inatawaliwa kidemokrasia. Na basi ni rai yangu basi tuitumie tuhakikishe kwamba wanasheria hawa ambao wamejitolea tayari kutoa elimu hii wanatumika kikamilifu, unaitoa na wewe unafaidika, na nchi yetu inazidi kusonga mbele kidemokrasia, kimaendeleo, kiuchumi na kijamii. Sasa cha msingi tu ni kwamba ukitaka hii TV yetu au runinga yetu ya Wakili inapatikana wapi, ni kwamba tunapatikana katika YouTube kwa jina hilo la Wakili TV. Kwa hiyo ukienda pale ukaandika jina Wakili TV kwenye YouTube utaweza moja kwa moja kuweza kutupata. Vile vile tu katika ukurasa wa Facebook, tuna kwenye Twitter tupo, alafu Instagram na LinkedIn. Zote hizo ukiweka jina la Wakili TV unaweza kutupata. Kwa hiyo tunapatikana sehemu nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ni wewe mwenyewe mdau, ni wewe mwananchi, ni wewe ambaye una haja ya kuelewa zaidi sheria za nchi yetu na kufahamu vizuri kazi za TLS, basi kutembelea hizi kurasa za mitandao ya kijamii ambayo itakusaidia sana kuweza kutupata, kuipata Wakili TV. Wakili TV ni TV yako. Asante.